Kuimarika kwa miundombinu bora ya sekta ya afya nchini kutarahisisha upatikanaji wa huduma bora za afya ambazo zitaondoa changamoto za matibabu kwa wananchi. Hayo yamesemwa na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wakati alipofungua kituo cha afya Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja, ikiwa ni shamra shamra za kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Kituo hiki ni mkombozi kwa wananchi wa Kizimkazi na maeneo jirani. Ni kituo ambacho kimepewa uwezo mkubwa wa uchunguzi wa maradhi, utambuzi wa maradhi, lakini na tiba. Baadhi ya huduma zilizokuwa zifuatwe hospitali ya wilaya sasa zitakuwa zinapatikana hapa hapa. Kuna mmoja katika wazungumzaji amelizungumza hili kwamba hakuna haja sasa, kwa sababu yo mambo mengi yatafanyika hapa, na ukitoka hapa ni kwamba basi hilo sasa kwa upeo wa hapa haliwezekani. Hii ikiwa ni pamoja na huduma za kulaza wagonjwa. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, lengo la Serikali ya Mapinduzi, serikali ya CCM na wadau waliochangia ujenzi wa kituo hiki ni kupunguza mzigo wa wagonjwa katika hospitali ya wilaya. Sambamba na hili ni kufikisha huduma ya afya na matibabu karibu na wanapoishi wananchi. Wakati huo huo, shabaha ya msingi ya mradi huu ni kuimarisha mfumo wa rufaa nchini na kuhakikisha kuwa huduma za afya zenye ubora zinatolewa kwa wananchi na wageni, ukizingatia kuwa Zanzibar ni kisiwa cha utalii. Tukiwa na hospitali zenye viwango vya kimataifa, watalii watajisikia salama kulikoni akiugua aanze kufikiria kukodisha ndege ya kumtoa hapa kumpeleka Nairobi, au kumtoa hapa kumpeleka Afrika Kusini, au kumtoa hapa kumrudisha kwao Ulaya.
Naye Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amewataka watendaji kuhakikisha kituo hicho kinaendelea kuwa bora kwa kuwa na madaktari wenye ujuzi wanaoendana na hadhi ya kituo hicho.
Tuna azma ya kujenga health center 52 Unguja na Pemba, mfano ni huu hapa. Tuna azma ya kuimarisha primary health sector, afya ya msingi. Afya ya msingi itaimarika kwa kuwa na community health workers wenye ujuzi na ari ya kufanya kazi. Tutakuwa na wafanyakazi 3,000, tutakuwa na vituo vya afya vya dispensary 95 na hivi vitakuwa 52. Kitu muhimu ni quality, quality, quality. Kwa hiyo basi, wako wabunge, wawakilishi na viongozi wengine wako wakali sana juu yangu mimi, nawaambia msitujengee vituturi, hatutaki. Wanakuwa wakali, lakini ndio kweli, lazima tujenge vitu standard kama hivi hapa. Tukiwa Wizara ya Afya tutafanya michoro, lakini vile vile tunataka quality hii hapa. Chini ya quality hii hatutaki kabisa kabisa, kwa sababu tunataka kufanya quality medical service. Kwa hivyo naomba sana mniwe radhi, hiki ni kiwango cha hali ya juu kwa Zanzibar, tunataka tuweke hali hii.
Akitoa maelezo ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Mngereza Mzee Miraji amesema kituo hicho kitatoa huduma mbalimbali za matibabu.
Kituo hiki cha afya kitakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa shehia za Kibuteni, Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani pamoja na shehia za jirani ikiwemo Muyuni. Kwa ujumla, kituo hichi kina uwezo wa kuhudumia zaidi ya wananchi 13,000 wa maeneo hayo ya karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma zitakazotolewa katika kituo hichi ni kama ifuatavyo: Huduma za jumla za matibabu na idara ya wagonjwa wa nje yani OPD, huduma za wagonjwa wa ndani, huduma za uzazi za kujifungua na chumba cha upasuaji cha wazazi yani theater, huduma za afya ya uzazi mama na mtoto, usimamizi shirikishi za huduma za dharura na upasuaji muhimu, huduma za kuzuia na kudhibiti maambukizi, huduma za dialysis, huduma za radiolojia na picha za matibabu, huduma za msingi za masikio, pua na koo, huduma za msingi za afya ya akili, huduma za maabara, huduma za dawa na huduma za msingi za matunzo ya macho.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Samia Foundation Fatma Kara, ambao ndio wasimamizi wa kituo hicho, wameahidi kuendelea kushirikiana na serikali ili kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo nchini.
Nazishukuru pia serikali zote mbili ndani ya Tanzania kwa kutuunga mkono na kutupa ushirikiano mkubwa katika harakati zetu za kuungana nazo katika kustawisha jamii ya Watanzania. Ushirikiano huu umeifanya kazi yetu kuwa rahisi na ndiyo maana tumedumu kukamilisha mradi huu ndani ya muda uliopangwa. Kwa wote hao na wageni wote, nyote mlioko hapa, karibuni Kizimkazi, ambapo mradi huu wa taasisi hii na mengine kadhaa imesadifu kuwapo. Kuwepo kwake huko hata hivyo ni kijiografia tu, lakini unufaishi na wanufaika wake ni Watanzania wote.
Mradi wa ujenzi wa kituo hicho cha afya umegharimu jumla ya shilingi bilioni 8.6 ambapo kina uwezo wa kuhudumia wananchi 13,000. Safia Hussein, ASAM Online TV.